Washukuru kwa wazo zuri la ubunifu la kuja na mpango wa kuwa na kiwanda cha kuzalisha mifuko rafiki ya mazingira. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana serikali ilizuia uzalishaji wa mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuyaokoa mazingira. Nyie mkiwa kanisa mmeiunga serikali mkono kwa kutengeneza kiwanda kidogo cha kuzalisha mifuko rafiki ya mazingira, na kwa uzuri ule ule mkachagua jina zuri kukiita kiwanda hiki ni Eden. Kwa hiyo mnarudi kujenga Edeni ile ambayo ni bustani nzuri rafiki kwa maisha ya binadamu. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa jambo hili. Na kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwa na viwanda vingi hapa. Kiwanda cha misumari, kutengeneza vipuli mbalimbali, karakana, seremala. Kwa hiyo hapa tuko kwenye eneo ambalo kweli liko kwenye maeneo ya viwanda, lakini linaweza kuwa na viwanda vingi. Kwa hiyo tukawapata Watanzania ambao wanaweza kupata ujuzi, lakini tukaajiri Watanzania na tukajiongezea, tukaweza serikali kupata kipato, lakini na kuwapata Watanzania ambao wamepata ajira. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mimi niwaombe msilione kama ni jambo ambalo halihusiki moja kwa moja na shughuli zenu za kiroho.
Yaani kuna vipengele jamani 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 vingi kweli. Yaani ukitaka kuanzisha kitu chako unaweza ukafika mahali ukasema, nimechoka jamani. Yaani mpaka ili uende ukafungue ushafilisika. Umeona? Ushafilisika. Sasa kwa akili yangu tu ambayo sio ya biashara, mimi sijui biashara, kwa uchumi kadogo tu ndio nako. Mimi nilifikiria pengine kungekuwa na ofisi japo moja au mbili zinasimamia masuala haya. Baada ya wiki moja umemaliza, unaanza kazi zako. Umeona? Lakini toka hapa BRELA, OSHA, wapi, mwandishi, ni pesa na kuchoka. Gharama zile mpaka uje kufungua kitu chako, zile gharama zinazidi hata gharama za kununulia mtambo wako. Kwa hivyo kama inawezekana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pengine wenzetu serikalini huko, hivi vitu kama mkiweka weka hivi ni vitu muhimu, lakini vikapitia kwenye mstari ambao muda nao ni mali kweli kweli. Muda ni mali. Pengine bajeti ile tuliyoiweka leo hii tungeanza mara moja, tungekuwa na gharama za chini kulikoni muda ukienda na hela yetu nayo, unajua jinsi ilivyo uchumi ulimwengu nao hausubiri mtu. Kwa hivyo ndio ilikuwa ombi langu kama mambo haya pengine yangeangaliwa tena upya. Sasa basi sina la ziada, napenda kuwashukuru tena na tena.